Karibu MCL Sport. Hapa tunazungumza masuala mbalimbali ya michezo. Leo hii kuna mchezo mkali sana kule barani Ulaya wa hatua ya nusu fainali ya ligi mabingwa barani humo kati ya Real Madrid na Atletico Madrid. Real Madrid akiwa katika uwanja wake wa nyumbani wa Santiago Bernabeu. Timu hizi katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita zimekutana mara mbili katika fainali ambayo ilishuhudia Real Madrid ikishinda michezo yote miwili na kuandikisha mataji ya 10 na 11 ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Basi katika kuweza kuchambua mchezo wa leo usiku nipo na Andrew Kingamkono, mhariri wa michezo wa gazeti la Mwananchi. Andrew, karibu sana. Real Madrid wanaingia na Cristiano Ronaldo, Atletico Madrid wanaingia na Antoine Griezmann. Unasemaje?
Hawa ndo mafahali wawili sasa hivi katika ligi ya Hispania, kwa hiyo hasa katika jiji la Madrid.
Naam.
Kwa hiyo mechi yao ni ngumu. Ni mechi ni ngumu kama watu wengi wanavyoiona, na Real Madrid pamoja kuwa na rekodi nzuri akiwa nyumbani kwake dhidi ya Atletico, lakini mechi iliyopita ligi walitoka sare pale 1-1.
Naam.
Antoine Griezmann alisawazisha goli. Kwa hiyo hata hivyo inaonyesha jinsi gani mechi hii itavyokuwa ngumu, na bado japokuwa Real wana nafasi kutokana na rekodi yao na kikosi chao kilivyo, wanaweza kufanya vizuri.
Kocha wa Atletico Madrid Diego Simeone ni kocha ambaye anaweza kusema kwamba amekuwa na bahati mbaya. Mara zote mbili amefungwa na makocha wawili tofauti wa Real Madrid, kwa maana Carlo Ancelotti na Zinedine Zidane, na endapo atashindwa tena katika mchezo wa leo na ule wa marudiano kwa matokeo ya jumla, basi hali inaweza kawa ni mbaya sana na mwelekeo wake mzima katika kikosi cha Atletico Madrid ukawa ni wa sintofahamu. Pengine inaweza kawa ni bato kati ya makocha wawili ambao pia waliwahi kuwa wachezaji zamani.
Hiyo ni battle kwa sababu wote walikuwa midfield, lakini kwenye midfield ambao mmoja alikuwa defensive midfielder, mmoja alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anashambulia. Lakini Simeone tangu ameingia Atletico amefanikiwa kufanya marekebisho makubwa sana na maboresho makubwa sana ya Atletico Madrid katika siku za utawala wake ndani ya Atletico, kwa sababu yeye ndo alivunja ule rekodi ya utumwa ya Atletico. Kila alipokuwa anaenda Bernabeu wanafungwa, yeye ndo alitengeneza wakashinda pale goli 4 Bernabeu.
Naam.
Kwa hiyo Simeone anajua nini maana hii mechi, na hii mechi kwake sasa hivi hatakubali tena kuwa mnyonge mbele ya Real. Nadhani ana safari hii ndio maana wameomba wamekutane mapema ili mechi mbili ziamue.
Ziamue nani atakata fainali ili asikutane nao tena ikiwezekana.
Basi asikutane kwenye mechi moja, kwenye mechi moja inakuwa ngumu, lakini wakikutana kwenye fainali kwake itakuwa rahisi.
Naam.
Kwenye hii hatua sasa hivi walikutana ni nzuri zaidi, kwa sababu anajua kama anataka nini Bernabeu leo usiku. Anachotaka Bernabeu ni sare au ashinde, ikiwezekana ashinde, kwa sababu mpira wa Hispania hauna nyumbani hauna wageni, kwa sababu hizi timu zinajuana.
Ni sare pengine.
Kwa hiyo anachotaka pale ashinde, na ili akirudi nyumbani akasimamie matokeo yake, na watu wengi watashangaa kwa matokeo hayo.
Sawa sawa. Nini ambacho kitatokea? Cristiano Ronaldo amefunga magoli zaidi ya 100. Unafikiri anaweza kuamua tena mchezo wa usiku?
Ana nafasi kwa sababu yeye ni mchezaji mkubwa. Hizi mechi kubwa zinaamuliwa na wachezaji wakubwa. Ndio maana namuona Antoine Griezmann, namuona Cristiano Ronaldo, akina Gareth Bale, Karim Benzema, hao ndio wana nafasi ya kuamua.
Karim Benzema.
Akina Fernando Torres wana nafasi ya kuamua mchezo, lakini haitokuwa rahisi kwa Cristiano Ronaldo peke yake.
Naam.
Hii mechi ni ngumu sana kwa Real Madrid kwa sababu Atletico wamefungwa mara mbili, na mara nyingi rekodi za UEFA zinaonyeshaga timu ambayo imeonewa mara mbili mfululizo, basi inapokutana nayo, wakati mwingine unapokutana nayo hiyo timu inaweza kukuondosha kwenye mashindano, kwa sababu hata hao walipokutana na Barcelona vile vile, Atletico walikutana na Barcelona walionewa mara mbili hivi, mara tatu wakamuondoa wakafanikiwa kufika fainali.
Naam.
Kwa hiyo nadhani hata safari hii Madrid ubingwa wake anaweza akauacha kwa Atletico.
Huyo ni Kingamkono anasema kwamba Real Madrid inaweza ikauacha ubingwa wake wa Champions League kwa Atletico Madrid mara baada ya michezo miwili baina ya timu hizi mbili, ambao ukianza na waleo usiku na mwingine ambao utapigwa wiki ijayo katika uwanja wa Vicente Calderon pale pale katika jiji la Madrid. Basi tuone nini hasa ambacho kitatokea, na kushukuru sana Andrew Kingamkono, na pengine zaidi ni kusubiri dakika 90 zitakazoamua nani hasa ataibuka mbabe katika mchezo huu na ule wa marejeano ambao utapigwa wiki linalokuja UEFA Champions League. Mimi ni Fredrick Nwaka, bye bye kwa sasa.